Dr. JEANBOSCO NGENDAHIMANA, mwanazuoni na daktari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka ya 2013. Bwana huyu Jean Bosco, kama ambavyo inatakiwa na protokali za chuo, alidefend PhD thesis yake ambayo panel iliikagua na kuipitisha, japo ilikuwa na marekebisho machache ambayo bwana huyu alipewa miezi 6 ya kuyarekebisha kabla haja graduate, na yeye akakamilisha yote ndani ya mwezi mmoja. Baada ya kukamilisha vyote, akapeleka kopi yake kwa supervisor wake, ambapo huko alihitajika kusubmit soft copy kwa ajili ya mapitio, ambayo hii ilikuwa iende kwa kamishna wa TGCL, kwa kirefu Tanzania German Center for East African Legal Studies, ambao hawa ndio walikuwa wakidhamini masomo ya bwana huyu, kwa kuwa research za watu wote wanaodhaminiwa na shirika hili zilitakiwa kuwa published. Hivyo ilikuwa vyema na muhimu kucheki uhalali wa research ya kila mmoja. Sasa baada ya mapitio hayo ndipo ipagundulika kuwa kulikuwa na makosa ya kitaaluma, ambapo Department ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo hawa kupitia uchunguzi wa awali waligundua kwamba ni kweli kuna plagiarism kwenye kazi ya Dr. Jean Bosco. Wakati huu sasa shirika la TGCL la Kijerumani tayari lilikuwa limekwisha kumtambulisha Dr. Jean Bosco kuhusu madai ya makosa ya kitaaluma yaliyopatikana kwenye kazi yake. Baada ya uchunguzi wa awali, Department ya Sheria ya UDSM ikaripoti swala lile kwa Dean of Department, ambaye naye akaripoti kwa Director of Postgraduate Studies. Mpaka hapa hatma ya Dr. Jean Bosco ikawa iko matatani. Disemba 23, 2013, Dr. Jean Bosco aliitwa kutoa hoja za utetezi, na baada ya kumsikiliza, Senate iliamua kwamba imejiridhisha kuwa Dr. Jean Bosco alihusika na kosa alilotuhumiwa, na hivyo ikaamua kumwondoa chuo mara moja. Historia hii inatuleta kwenye kesi ya Dr. JEANBOSCO NGENDAHIMANA versus the University of Dar es Salaam, kesi ambayo awali ilifunguliwa Mahakama Kuu mwaka 2016, na kutokana na kutupiliwa mbali kwa shauri hili kutokana na kukosa mashiko, Dr. Jean Bosco akagonga hodi katika viunga vya mahakama ya rufani akidai mapitio ya maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusu maamuzi ya Seneti ya kumfuta wanafunzi. Grounds za rufaa hii zilikuwa tano. Moja, kwamba haikuwa sawa Mahakama Kuu kuamua kwamba respondent walifanya utafiti na wakajiridhisha kwa ushahidi wa kutosha kwamba Dr. Jean Bosco alifanya plagiarism. Mbili, kwamba haikuwa sawa Mahakama Kuu kuamua kwamba chuo kilikuwa na sheria na miongozo iliyo wazi kuhusu plagiarism. Tatu, kwamba haikuwa sawa Mahakama Kuu kuamua kwamba yeye mkata rufaa alipewa haki ya kusikilizwa. Nne, kwamba haikuwa sawa Mahakama Kuu kuamua kwamba respondent walifanya maamuzi ndani ya mipaka yao na kwa mujibu wa sheria. Na tano, kwamba mahakama haikuwa sawa kuamua kwamba hakukuwa na sababu ya kutoa reasons for decision of the Senate, kwani muhusika alikuwa akijua fika makosa yanayomkabili. Dr. Jean Bosco, appellant kwenye rufaa hii, aliitaka mahakama kuangalia mambo hayo matano ambayo yeye aliona kwamba Mahakama Kuu haikutenda haki, na hivyo kukata rufaa hii ambayo ilianza kusikilizwa Oktoba 29 ya mwaka 2021. Appellant alidai kwamba wakati anafanya kosa ambalo alifutiwa chuo, UDSM Bado haikuwa na msingi na mwongozo mzuri wa sheria, ambapo anasema chuo hicho kilitoa Guideline and Regulation on Plagiarism 2016 na yeye alifukuzwa chuo 2013, na kwamba hakukuwa na mashtaka yanayoeleweka, hakukuwa na uchunguzi na wala muhusika hakuripotiwa ili kumruhusu ajitetee. Hivyo maamuzi hayo yalikiuka principles of natural justice. Kujibu madai hayo, upande wa pili ulidai kwamba tangu Februari 2013 chuo kina General Regulations and Guideline for Postgraduate Programs ambazo ziliainisha wazi kuwa plagiarism ni kosa na linaweza kumfukuzisha chuo mwanachuo anayepatikana na kosa hilo, na wanasisitiza kwamba chuo kilikuwa na mamlaka kwenye hili. Mahakama ilidismiss rufaa hii na kuwapa ushindi UDSM kwenye hoja zote tano ambazo ziliibuliwa na mkata rufaa. Mahakama ilisema kuwa guideline ya mwaka 2013 ilikuwa na vifungu vilivyoainisha wazi plagiarism na kwamba chuo kimepewa mamlaka ya kumwondoa chuo mwanachuo yoyote ambaye atakutwa na kosa hilo, na kama amekwisha hitimu basi chuo kina haki ya kumnyang'anya levo ya elimu ambayo alitunukiwa awali akiwa chuoni hapo. Na kuhusu kusikilizwa, mahakama inasema kwamba licha ya kuwa haki ya kusikilizwa ni hitaji la katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a, mkata rufaa Dr. Jean Bosco katika kesi hii hakunyimwa haki stahiki, na kwamba Dr. Jean Bosco alipewa haki ya kusikilizwa kwa kujulishwa makosa yake, kuitwa kujitetea na kupewa haki ya kukata rufaa kama hatoridhika na maamuzi yatakayotolewa. Na mahakama inasema kwamba imethibitishwa na mkaguzi kutoka TGCL kwamba kazi yake Dr. Jean Bosco ilikuwa na maandiko ya watu bila kufanya proper acknowledgement of the former authors, na hivyo ikahitimisha kwamba kwa kuwa Senate ilifanya maamuzi ndani ya mipaka na kufuata principle of natural justice, basi inapata kinga dhidi ya judicial review ambayo ndiyo yalikuwa madai ya kwanza ya Dr. Jean Bosco, na kwamba hata kama angeshinda, mahakama haina mamlaka ya kukilazimu chuo kumpatia shahada yake ili kulinda mipaka yake na kuheshimu uhuru wa maamuzi ya vyombo vingine, na kukazia kwamba masuala ya nidhamu na taaluma yapo chini ya usimamizi wa chuo na hivyo basi si jukumu la mahakama, na kwamba jukumu la mahakama ni kucheki procedures pekee. Na hiyo ndiyo kesi ya Dr. Jean Bosco Ngendahimana versus the University of Dar es Salaam iliyoamuliwa mwaka 2021.